Kwa majina naitwa Bi Fortunata Joseph Shija. Mimi ni mkuu wa kitengo cha sheria katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni hapa mkoani Dar es Salaam. Na kikubwa ninachotaka kuwashirikisha wote leo ni kwamba tuko katika wiki ya sheria ambayo kwa mwaka huu imeanza tarehe 24 mwezi wa kwanza na itaendelea mpaka tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Na kwetu hapa manispaa ya Kigamboni tumeamua kuadhimisha wiki hii ya sheria mahususi kwa siku mbili hizi kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024 mpaka kesho tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa namna mbalimbali ikiwemo kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wote walioko hapa manispaa ya Kigamboni lakini na Dar es Salaam kwa ujumla ambao watafika katika ofisi za mkurugenzi wa manispaa kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Tunawakaribisha wote. Na kitengo hiki cha sheria katika majukumu yake ya kila siku ni pamoja na kusimamia mabaraza yote ya kata ya usuluhishi, ambapo katika manispaa hii ya Kigamboni tunayo mabaraza 9 kwa kata zote 9 ambayo yanafanya kazi ya usuluhishi na kutoa msaada huu ambao tunauzungumzia hapa. Na hususan mambo yanayosuluhishwa kule ni masuala ya ardhi. Tunajua Kigamboni ni eneo ambalo bado lina ardhi kubwa, watu wengi wanapenda kujenga na kuishi maeneo ya huku, kuwekeza. Na pamoja na hili, naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wote, maeneo yapo mengi tuweze kuja kuwekeza. Lakini katika kuwekeza huko kunakuwa na migogoro ya hapa na pale, basi mabaraza haya ya usuluhishi yanafanya kazi hiyo. Lakini na sisi kama wanasheria hapa katika kitengo hiki cha manispaa ya Kigamboni tunafanya kazi hiyo ya kusuluhisha na kutatua migogoro ambayo tunaweza iliyoko ndani ya uwezo wetu, lakini pia tunawashauri watu sehemu zingine zaidi za kwenda kupata haki zao ambapo wataona hawajapata. Kwa mwaka huu, kauli mbiu iliyotolewa ya kusherekea wiki hii ya sheria nchi nzima inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Na sisi kama wadau ambao ni wanasheria tunafanya kazi kwa karibu na mahakama kuhakikisha haki zinawafikia wananchi wale wote wanaoisogelea mahakama kwa ajili ya kutafuta haki zao. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kipekee naomba niwakaribishe wananchi wote mkaribie hapa kwetu manispaa ya Kigamboni. Tutakuwepo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa siku hizi mbili kwa ajili ya maalum kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwenye masuala yote ya ndoa yanayohusiana na talaka, matunzo na namna ya kuishi na wale watoto ambao walipatikana kwenye ndoa baada ya kuachana. Lakini pia tuna swala la mirathi, tuna swala la kuandika wosia, tuna masuala ya kimikataba, mashauri ya kazi na ushauri wote wa kisheria unaohusiana na masuala ya ardhi, namna ya kumiliki ardhi, namna ya kupata ardhi, lakini migogoro inayohusiana na ardhi ambayo kwa eneo kubwa nimesema huku kwetu ndiyo ambayo inawagusa sana wananchi wa kwetu. Lakini kila Alhamis siku zote za wiki bila kuacha, bila kutaja huu muda maalum wa wiki ya sheria, kila Alhamis ofisi ya mkuu wa wilaya yetu ya Kigamboni huwa amejiwekea utaratibu wa kusikiliza mashauri yote, watu wote wenye migogoro, watu wenye mambo yote yanayowasibu, kwa kutumia wataalamu walioko manispaa hapa ya Kigamboni, huwa tunasuluhisha siku ya Alhamis katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa naendelea kuwakaribisha kwa siku hizo za Alhamis tukimaliza muda huu wa wiki ya sheria, lakini mahususi kwa wiki hii ya sheria tumetenga siku mbili sisi kama manispaa ya Kigamboni kitengo cha sheria kuwahudumia wananchi, kuwasikiliza shida zao. Karibuni, mtahudumiwa bure, mtashauriwa bure. Mfike hapa mpate ushauri ili muweze kupata haki zenu. Nawashukuru sana, naendelea kuwakaribisha sana.